Tunapozungumzia tatizo la afya visiwani Zanzibar, huwa ni tatizo linalowakumba wengi sana, na wengi wamedili katika masuala ya afya tunazozitambua kama vile magonjwa mbalimbali. Kikawaida huwa yanaugua ama watu wanaugua na kwenda hospitali kupatiwa huduma, ila wamesahau kwamba kuna gonjwa zima la afya ya akili. Taasisi ya Wajamama visiwani Zanzibar ina muda mrefu sana, lakini wamejikita katika taaluma ya psychology, yani taaluma ya upande wa afya ya akili, kuboresha watu hususan watendaji wa huduma ya afya katika hospitali mbalimbali visiwani hapa Zanzibar. Hivyo inajulikana kama ni taasisi ambayo inatoa huduma hususan kwa wajawazito pamoja na watoto. Imejikita huko kwa kuwa imegundua ndipo kunako tatizo kubwa sana la matatizo haya ya afya ya akili. Na leo Sema Africa Media imetimba katika Wajamama Foundation kuangazia kipi ambacho wanakifanya juu ya swala zima la afya ya akili na lengo lao hasa ni lipi. Alessia Lombardo yeye ni project manager, anakwenda kutuambia nini hasa Wajamama, lakini kwa upande wa mtaalamu wa afya ya akili naye anakwenda kutujuza mengi sana ambayo wanaangazia katika swala hilo, changamoto, maoni na lengo hasa nani kuwafunza na kipi ambacho amegundua hapa visiwani Zanzibar. Twende tukaangalie kwa hao.
So, mimi naitwa Alessia Lombardo, natoka Italy lakini niko Zanzibar miaka mingi sana, na nafanya kazi na Wajamama Foundation kama project manager. Lengo hasa la Wajamama ni kuboresha afya wa mama na watoto. Pamoja na serikali, pamoja na Wizara wa Afya, tuna focus zaidi kwenye masuala ya capacity building. Kwa hiyo tunataka kuimprove nini elimu ya nurses au nini nurse midwife na medical. So kwa hiyo tuko hapa leo kwa sababu pia focus kubwa la jumuiya ya Wajamama ni afya ya akili katika kila masomo, katika kila activity ambayo tunakazofanya tuna focus on afya ya akili. Na leo tuko hapa na mwenzangu ambaye ni mtaalamu wa afya ya akili Jacqueline Oden, ambaye atawaeleza kwa nini tumejikuta hapa siku tatu na tunafanya kitu gani na kitu gani.
Habari, kwa jina naitwa Jacqueline Oden, ni mwanasaikolojia, nafanya kazi kama afisa wa afya ya akili Wajamama. Lengo kubwa la Wajamama ni kuhakikisha kwamba kuna afya bora ya mama na mtoto, na njia mojawapo ambayo tunahakikisha tunafanya hivyo ni kwa kutoa mafundisho mbalimbali kwa watoa huduma. Inaweza ikawa ni nesi, inaweza ikawa ni daktari, mwanasaikolojia, ili mwisho wa siku wawe na uwezo na wawe na zile nyenzo ambazo zitawasaidia kuwasaidia wagonjwa mbalimbali, hasa hasa wakina mama ambao tunafanya nao kazi huko kusini na sasa hivi mjini kwenye vituo mbalimbali. Na kwa hizi siku tatu tumekuwa tukitoa training au mafunzo kwa kuwafundisha kuhusiana na msaada wa kwanza wa kisaikolojia, psychological first aid, ambapo mwisho wa siku hawa watu wa huduma, nesi, madaktari pamoja na wanasaikolojia wanakuwa na uwezo wa kuwasaidia pindi pale wanapogundua kwamba mtu fulani ana changamoto au mgonjwa fulani ana changamoto na ni namna gani ninaweza nikamsaidia. Maana mwisho wa siku sio kila tatizo au changamoto ya afya ya akili ni lazima imfikie mwanasaikolojia, lakini unaweza ukamtafuta nesi ambaye amepewa ule uwezo au yale elimu ya kuweza kumsaidia mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ili kuweza kumsaidia. So ndio maana mwisho wa siku, kutokana na changamoto ya kutokuwa na wanasaikolojia wengi kwenye jamii yetu, tunaona kwamba kuna hii nafasi ya kuwaelimisha manesi au hata madaktari kuhusiana na jinsi ya kutoa msaada wa kwanza wa kisaikolojia kwa wagonjwa mbalimbali na hata watu wanaopitia changamoto za afya ya akili. Maana mwisho wa siku afya ya akili ina umuhimu mkubwa. Kusipokuwa na afya ya akili, pia afya yetu ya mwili inadhoofika. Kwa hiyo afya ya akili na afya ya mwili zinaenda pamoja. Afya Akili ukipa kipaumbele na afya ya mwili pia inakuwa na ubora. So mwisho wa siku lengo letu ni kuhakikisha kwamba mama, mtoto, jamii kwa ujumla ina afya bora ya akili, lakini pia ina afya bora ya mwili. Ndio maana tunahakikisha kwamba tunaweka nguvu zetu sana katika kuboresha utoaji huduma wa medical expert. So kwenye kutoa mafunzo haya tumekuwa tukifanya kwa takriban miaka kadhaa na ni mara nyingi sana tumekuwa tukitoa mafunzo haya. Lakini kwenye mafunzo haya ya tulioanza tangia Jumatatu na ambayo leo ni siku ya Jumatano, kwa siku tatu tumetoa mafunzo kwa watu tofauti tofauti. Kuna wale watu ambao tunafanya nao kazi karibu, lakini pia kuna watoa huduma madaktari na manesi kutoka serikalini ambao tumewachukua pia ili waweze kuwa na ule uwezo wa kuwasaidia wagonjwa au hata watu wenye changamoto mbalimbali. Maana mwisho wa siku tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kazi pamoja, lakini pia kujoin effort au kuungana kwa pamoja inaweza kusaidia kuwafikia watu wengi zaidi kwenye jamii. So moja ya matokeo chanya ambayo imetokea mpaka sasa ni kwamba watoa huduma wenyewe wana uelewa wa afya ya akili ni nini. Maana mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu sana kwa nesi kujua afya ya akili ni nini na ni jinsi gani naweza nikamsaidia mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo hii pia kutokana na uelewa waliokuwa nao na zile nyenzo ambazo tumewasaidia kuwa nazo, inawapelekea wao pia kuwasaidia watu ambao wana changamoto na hata wagonjwa saa nyingine hospitalini. Maana mwisho wa siku unakuta mgonjwa anakuja na changamoto ya afya ya akili na hajui anapata msaada wapi. So pia imesaidia kwa wale ambao wana changamoto za afya ya akili wanakuwa na msaada stahiki ambao wanastahili kupata. Lakini pia nahisi kwa kutoa hizi elimu na haya mafunzo imepelekea kuonyesha au kuondoa ile unyanyapaa kwenye jamii. Maana mwisho wa siku afya ya akili ina unyanyapaa mkubwa sana, lakini tunapokuwa tukielimisha, tukiongelea kuhusiana na afya ya akili inaondoa ule unyanyapaa, na mwisho wa siku afya ya akili ni kwa kila mtu, hata madaktari, manesi pia wanapitia changamoto za afya ya akili. So kwa ile kuwaelimisha nao pia wanapata kugundua, nahisi na changamoto hii, kwa mwisho wa siku nao pia wanakuwa radhi kutafuta msaada ambao wanastahili kupata. So mwisho wa siku hatuwafikii tu wale watu kwenye jamii, lakini pia tunafikia hata healthcare providers, watoa huduma wenyewe wa afya katika maisha yao kiujumla. So mpaka sasa tunashirikiana kwa karibu sana na serikali, hasa hasa kwenye kuhakikisha kwamba watoa huduma wa afya wanakuwa na uelewa na ufahamu na zile nyenzo ambazo wanatakiwa kuwa nazo. Mwisho wa siku ni kuboresha utoaji huduma kwenye sekta ya afya. So tunafanya kazi karibu sana na serikali kuhakikisha kwamba kuna uboreshaji wa utoaji huduma wa afya, lakini pia kuhakikisha kwamba referral system ziko in place, ziko kwenye sehemu stahiki ili iweze kurahisisha utoaji wa huduma. Penginepo mama ana changamoto fulani ya afya, inatuwezesha sisi kujua okay, mama ana changamoto, anatakiwa apelekwe wapi ili kupata ule msaada ambao anastahili. Kwa hiyo hii pia inasaidia kuondoa ule mlolongo mkubwa au kuondoa ile hali ya mama kutopata msaada ambao anastahili. Kwa hiyo serikali imekuwa na upokeaji mzuri wa kazi tunazofanya wajamama, na ndio maana tunahakikisha tunataka kuendelea kujenga haya mahusiano tuliokuwa nao ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia huduma sehemu zinazotoa huduma za afya mbalimbali, na tunaangazia pia kuendelea kufanya kazi na serikali kuhakikisha kutrain watoa huduma mbalimbali hapa Zanzibar, na mwisho wa siku tunaangazia hata kufika Pemba, lakini pia na hata sehemu nyingine za Tanzania huko mainland. Afya ya akili ni kipaumbele kwa watu wote. Usipojali afya yako ya akili, hakuna mtu mwingine anaweza kujali. So mwisho wa siku inatakiwa ianze na wewe kama wewe. Kwanza inabidi ufahamu kwamba afya ya akili ni nini, tuendelee kuelimishana. Kila mtu ana nafasi ya kumuelimisha mwenzie, kwanza kujielimisha yeye afya ya akili ni nini, lakini pia kuelimisha mwenzie afya ya akili ni nini. Lakini pia ukimfahamu mtu ana changamoto ya afya ya akili, usimnyanyapae. Haimaanishi mtu ukiwa na changamoto ya afya ya akili haimaanishi wewe ni mgonjwa wa akili. Tungependa kufahamu hilo kwanza. Ukiwa na changamoto haimaanishi una ugonjwa. Kila mtu ana changamoto ya afya ya akili kwa namna yoyote ile, maana changamoto zipo kwenye maisha. Lakini pia ni vyema sisi kama sisi tuungane kwa pamoja, tujaliane kwenye jamii husika na tufahamu kwamba afya ya mwili na afya ya akili zinaenda kwa Pamoja. Hakuna afya bila afya ya akili na hakuna afya ya mwili bila afya ya akili. Asante sana na karibuni vituoni kwetu.
Naam, hayo ni machache kutoka kwa Alessia Lopado pamoja na mtaalamu wa masuala haya ya afya ya akili. Wamezungumzia kwa upana zaidi, lakini twende tukaangazie kwa upande wale ambao wamepatiwa taaluma hii, maybe ama pengine wana changamoto ambazo wanazozipitia. Kwa wale ambao wanapatia taaluma hii, ijulikane hawa ni wahudumu wa afya. Twende tukawasikie kwa upande wao.
Ni mwanasaikolojia WAJAMAMA, nipo kama mwanasaikolojia lakini as a facilitator, na facilitate wapi? Na facilitate zaidi kwa wamama katika sehemu mbalimbali, na wamama zaidi tunaowashughulikia ni wale ambao wako katika kipindi cha ujauzito na wale ambao watakuwa baada ya kujifungua. Kuhusiana na mafunzo yanayoendelea kwa professional yangu kama mwanasaikolojia, yamenisaidia pakubwa na yamenisaidia vizuri. Nimeweza kupata mambo mapya na pia nimeweza kupata mambo ambayo yanaboresha zaidi hii career yangu ya saikolojia kama nilivyoelezea mwanzo niliyokuwepo, kwa sababu zaidi zaidi mafunzo yanaelezea jinsi gani as a psychologist facilitator nitakuwa well ku attempt different activity na wale wamama ambao wapo katika kipindi cha ujauzito, na pia jinsi gani ya kuwasaidia kukaa sawa, kwa sababu as we know, afya ya akili ndiyo inayopelekea ubora zaidi pia katika afya ya mwili. Kwa hiyo mafunzo yameleta tija nzuri kwangu mimi, na I believe tija ambayo nilioipata nitaichukua na kwenda kuitumia sehemu husika kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi yanayohitajika yaje kutokana na hayo mafunzo ambayo tumepewa. Changamoto tunayopitia kubwa kubwa, tunakutana na watu wa namna mbalimbali, na nikisema watu wa namna mbalimbali tunamaanisha kuwa tunatofautiana tabia, tunatofautiana uelewa, tunatofautiana hata mazingira. Lakini kupitia hii elimu mbalimbali na miongozo ambayo tunapewa, yote ile tunajitahidi kwenda nao sambamba, kwenda nao sawa, kiasi kwamba hata kama unampata wa tofauti, ukimpa maelezo mawili matatu anapata uelewa wa kukaa nawe sawa, akakuelewa uzuri, ile jambo mnalotaka kulifanya likafanyika kwa uzuri na kwa ubora zaidi.
Kiukweli kama sisi wafanyakazi wa afya tunakuwa tunasahau sana kujihusisha zaidi na hii afya ya akili. Mara nyingi huwa tunatizama zaidi katika afya ya mwili, lakini akili tunasahau, na tukitizama kwamba akili ndio kila kitu na hii ndio inatuongoza. Inawezekana mtu ukamkuta kwamba hana tatizo, lakini anakwambia mimi naumwa na miguu, lakini ukitizama miguu na shida gani huwezi kuipata, lakini tatizo liko wapi? Kwenye akili. Na hapa tupo kwa ajili ya kupata elimu zaidi, kushughulika na hizi group za wamama. Lakini kama mwanamme basi na nafasi ya kuwashajiisha wale wanaume wenzangu ili kuingia katika ile magrupu na wao kupata zile changamoto ambazo wamama wanazipitia. Ni mambo ambayo wamama wanapitia, mambo mengi ambayo yanakuwa yanaweza kurekebishwa kwa kufuatana na hawa partner wao ama wenza wao, lakini kutokana na kwamba wababa tunakosa hizi taaluma na tunakosa kujua changamoto ambazo akina mama wanapitia, basi huwa haya matatizo yanaongezeka, na ndo pale kwamba tunapata migogoro mingi katika familia. Kwa upande wangu kuna mwelekeo mzuri, kwa sababu faida ambazo nimezipata hapa nategemea kwenda kuzifanyia kazi na kubadilisha ule mtazamo ambao nilikuwa nao huko mwanzoni, na hivi sasa niende na mtazamo mpya ambao utaendeleza kutoa huduma nzuri katika jamii ninayoifanyia kazi. Okay. Kupitia Sema Africa Media, wito wangu kwa watazamaji, naomba tukiwa tunahitajika katika vituo vya afya, basi tuwe tunaonesha ushirikiano, na hususan kwa wale ambao wana wenza wao ambao wanapitia kipindi cha ujauzito, kwa sababu tunaona kwamba Wazanzibari ama Watanzania kwa ujumla hatuna utaratibu wa kuwasindikiza wenza wetu wakati ambapo wanapitia hichi kipindi. Kwa hivyo wito wangu basi akina baba tuwe katika hatua ya mbele kuonesha kwamba kweli hivi sasa tunabadilika na kweli hivi sasa tunawaonea huruma hawa wenza wetu na kuwasapoti kwa hatua ambayo inahitajika.
Hayo ni machache juu ya mengi ambayo umepata kujifunza. Ikiwa we ni mmoja wa mtu ambaye haujifahamu, maybe mimi na wewe ni wagonjwa wa akili. Nikiripoti kutokea katika ofisi za Wajamama wilaya ya Magharibi B Mbweni hapa visiwani Unguja, mimi ni Abdalla Balozi.
wa Sema Africa Media.